Tutegemee thank you zingine zikiendelea. Kuna watu kama wana kiu ya thank you hasa kwenye ule mstari wenu wa ushambuliaji ule na hawazioni.
Thank you nani kwa mfano? Eh?
Jobe.
Ya Sheikh Omar.
Omar Jobe.
Ni Tanzania tu ndo watu huwa wanafurahia thank you ya mtu.
Mtu akifukuzwa kazi.
Hawajui kama yale ni maisha. Omar Jobe ana mkataba na Simba Sports Club kwa sababu aliingia dirisha dogo. Sasa kumuondoa Omar Jobe ama mchezaji mwingine yeyote mwenye mkataba na Simba Sports Club, lazima mfanye mazungumzo ya kueleweka kwa pande zote na hatimaye muweze kuvunja. Sisemi Jobe anavunjiwa mkataba, lakini wachezaji ambao tunakusudia kuacha nao waliobaki hawajatangazwa wote wana mikataba, kwa lazima mkae mnegotiate. Na ndio maana ukiangalia thank you zetu mpaka sasa tuliowapa thank you ni wale ambao walimaliza mikataba. Kwa hiyo no more discussion. Diego amemaliza mkataba, ukienda kwenu usirudi. Wewe bwana Msabaha, mkataba umeisha, ukienda kwenu usirudi. Wale ambao mpaka sasa hawajapewa thank you na wapo kwenye mipango wa kupewa thank you na ni wengi. Yaani mpaka sasa ninachoweza kuwathibitishia kwamba tulioacha ni 40% tu ya tunaokusudia kuwaacha. Lakini kwa nini nachelewa ndio swala la msingi. Mbona kumepooza ndio swala la wanasimba. Kinachosubiriwa ni kwamba wale watu bado wana mikataba, tunazungumza nao ili kuweza kuvunja. Na kwa nini tunafuata procedure ndefu? Hatutaki kesi na mamlaka.
Mtaki kufungiwa.
Mchezaji ukimvunjia mkataba kihuni anakwenda kushtaki kwa Infantino, unafungiwa. Yaani sisi hatutaki kuonekana ni wadaiwa sugu. Yaani hapa ninapozungumza na wewe hivi sasa, ukienda TFF kuna chumba maalum cha mafaili ya madai ya nyuma mwiko. Chumba maalum madai ya nyuma mwiko. Unaona hapa sijui Kambole, sijui Molinga, sijui kimejaa faili kuanzia chini mpaka juu. Yaani mtu anafungua asubuhi, anafagia tu mlangoni, anafunga tena mafaili hivi. Watu wanadai. Sasa Simba Sports Club hatutaki kuwa aibu ndogo ndogo za aina kama hiyo. Ukienda FIFA ukasema nani mdaiwa sugu, mtu wa FIFA anakuitikia nyumba mwiko kwa kizungu. Sasa Simba hatutaki kashfa ndogo ndogo. Brand yetu tunaitengeneza kwa vitu vizuri, na kwa mantiki hiyo inatulazimu kuchukua muda mrefu kunegotiate na wachezaji. Tukubali kama hela ipo tunampa, kama hela hakuna tunamwambia bana nenda, mpungo akipatikana tutakutumia, na mpungo akipatikana tunamtumia mtu. Hatuzimi simu, mambo sio ya kuweka kindege, una anapiga bana huyu anatudai, anatumiwa, anaambiwa nyingine subiri. Tuko salama kabisa Simba Sports Club. Asilimia kubwa ya wachezaji wote ambao tuliwataka tumewapata, na wengine wapo hapa hapa Tanzania. Hii inawaibia siri. Yes, wapo hapa Tanzania, wanakwenda wanafanya vipimo vya afya, wanarudi.
Yule Mganda kashatua.
Wengi wametua. Kuna Mkongo, kuna Mganda, kuna Mbotswana, kuna Malawi mmoja, kuna Mzambia, wadogo mwingine ametoka Morocco.
Mganda
Tuko nao wote hapa Tanzania.
Morocco Mwarabu. Mwarabu kama nani hayu?
Yeah, amekuja na Ayubu huyo.
mdogo wake
Hapana, ni mchezaji tu wa boli. Kwa hiyo wote wako hapa Tanzania, na kama nyinyi mngekuwa washikaji zangu vizuri, ningewapeleka mkafanya nao interview.
kama sita. Asio nao mbona?
Umetuibia siri juu ya wachezaji kuwepo Tanzania. Tuibie siri pia juu ya dau mlilolipata baada ya kumuuza Inonga Baka.
Inonga tumemuuza.
Kaondoka mwenyewe tu.
Tumeuza. Tumefanya biashara nzuri na FAR Rabat. Tukasema bani
Mlipa nani?
Umetaja kabisa na kwenda.
amekwenda FAR Rabat, nenda kwa wafurahishi na hawa huko.
Shilingi ngapi?
Ni hela nzuri, ni hela nzuri. Kwa sababu unajua Inonga sio beki wa kawaida.
B na
Inaweza Inawezekana heshima yake ilipungua Simba Sports Club, lakini haiondoi ubora wake kwamba ni beki wa kiwango cha hali ya juu mno. Kupata mabeki aina kama wale, footwork yao iko vizuri, height yake iko sawa sawa, ni nadra mno. Na hata Simba na, yes, na speed yake na hata Simba kufikia maamuzi ya kumuuza ni maamuzi kwa maslahi ya Simba Sports Club. Kwa hata hela iliyoingia ni hela nzuri baya mno, ambao unanunua wachezaji wengine kama wanne hivi wa maana kweli kweli.
Rahisisha basi Kiswahili chepesi, zaidi ya bilioni, zaidi ya milioni 100, hebu
B kwenda mbele.
Ah, pia B.
We Inonga, afu wale wamemtaka mwenyewe. Yani wale walishoboka na Inonga muda mrefu tangu akiwa Afcon.
Wakaja mezani.
Kwa Inonga, okay. Tukauza. Akawafurahishi na wale.
ndio mmechukua Lawi sasa azibe pale.
Lameck Lawi ni kijana mdogo ambaye huwezi kuja kumbebesha mzigo wa Henock Inonga Baka. Mashine ya kuja kuziba hapo kwa Inonga inakuja iko replacement yake ya maana. Lameck Lawi anakuja kupambana na kukua zaidi. Mtoto mdogo wa miaka 19 kumbebesha mzigo wa Inonga ni kumharibu kisaikolojia huyo mtoto. Kwa hiyo iko mashine inakuja kuziba nafasi ya Inonga. Na kama sio Mkongo ni Botswana eh?
Botswana. Ndio nakuuliza wewe sasa Botswana.
Mwamnyeto mtafuta mkamkosa asemaje?
Alafu kweli kapteni vipi? Tupe taarifa zake naye.
Ile inasema
Eti mmemkosa Bakari Nondo.
Nani?
Captain ndio alikuwa aje kuwa mbadala wa Inonga.
Mbadala wa Inonga hawezi kuwa mchezaji anayekaa bench kwenye timu yake. Tumeelewana eh? Mbadala wa Inonga lazima aje alikotoka ni regular starter na anakuja hapo kuja kuendelea. Sio mchezaji aliyekuwa anakaa bench. Ukitazama story ya Bakari Nondo Mwamnyeto, kwanza namheshimu, singependa kwenda deep. Kastori kalizuka asubuhi, Simba wanamtaka Mwamnyeto, hey. Mchana tunaona picha anasaini mkataba.
Amesaini.
Nikasema watu wa hovyo sana. Yaani wametengeneza ka thamani hapo, afu baadaye wanakuja kulipuka. Kwa hiyo ni propaganda fulani hivi za kiwaki ambazo kwa sisi wataalamu tunaona ni watu ambao wamejisumbua. Tuna shida na beki wakati tayari tumeshampata Lameck Lawi, na sasa tumebakisha mashine nyingine kwa ajili ya kuja kusimama na Che Malone Fondoh. Sasa mabeki wakati wameondoka wawili. Ameondoka Kennedy, ameondoka na Inonga. Sasa tayari tumeshapata mmoja, bado mmoja.
Tutarajie kocha mwingine, kocha mpya ama anaendelea kusalia Mgunda na usajili ni kulingana na ripoti yake?
Mpaka sasa status iliyopo, Mgunda ndiyo kocha mkuu wa Simba Sports Club, na usajili unafanywa kulingana na ripoti za wataalam mbalimbali wa Simba. Lakini hebu tuzungumze realistic. Simba hii ambayo imemaliza ligi msimu uliopita, unahitaji ripoti gani kwa ajili ya kuifanyia maboresho? Simba hii tumemaliza, kila mtu anasema Simba inahitaji central defender mwingine. Kila mtu anasema Mohamed Hussein Tshabalala anatakiwa kupatiwa msaidizi. Kila mtu anasema Simba bado haina kiungo mkabaji. Kila mtu anasema washambuliaji tuliokuwa nao tunahitaji kupata mshambuliaji katili zaidi. Kila mtu. Sasa unahitaji ripoti, unahitaji football understanding kuweza kufanya usajili. Lakini kabla ya Mwalimu Benchikha kuondoka, tulikaa naye kikao tukamuuliza, nadhani mwalimu na hii iko duniani kote hasa kwa timu zilizoendelea. Mwalimu anapoondoka lazima aache ripoti. Ripoti ya amefaulu wapi na amefeli wapi na mapendekezo yake. Kwa Benchikha aliacha ripoti yake hapa, ametoa mapendekezo yake. Lakini Mgunda zile mechi 6 ambazo alimalizia 7, naye akatoa ripoti yake. Ukizikompea na kuzilinganisha na ukizilinganisha, siongee viinglishi vingi ikashindikana. Ukilinganisha ni vitu ambavyo vinafanana.
Wote mapendekezo yao yanafanana. Na kwa nini yanafanana? Kwa sababu shida ya Simba inajulikana kwa kila mtu. Eneo pekee ambalo Simba tumemaliza ligi na watu hawana mashaka ni kwenye goalkeeping. Ukiuliza watu wanakuambia Ayubu anatosha, Abel Hussein anatosha, tumsubiri Manula apone na Ali Salim anatosha. Hapa kukuwa na recommendation ya aina yeyote.
Salim anafundisha hadi timu ya taifa kule Kenya.
Na Ali Salim hatari wewe.